Kwa mawazo ya moyoni Mola wetu Bwana, sisi tunauguzano ya ilahi we Mola wo, twakuomba we Mola we, twakuomba we Mola we, na hiki kikao chetu na haya maneno yetu wala hayana kinyume, sote tunaomba.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wa klipu za Babu Haji Soda ya Ngeni, asante sana. Napenda kwanza kuwatoleeni salamu na kuwapeni hongera na mafanikio na pia kuwatakia 2024 mwaka uwe wa amani na upendo na salama na kipato kwenu. Asante sana. Somo langu la leo linasema maajabu ya simbi. Simbi kama simbi, simbi za baharini. Unaweza ukaitumia namna gani simbi kwa kuamsha ufalme wako? Unaweza ukaitumia namna gani simbi kwa kuweza kujiondoshea mikosi? Unaweza ukaitumia namna gani simbi kwa kuweza kuamsha ufalme wako? Unaweza ukaitumia namna gani simbi kwa kuweza kujiondoshea mikosi au kurudisha kitu kilichokupotea? Asante sana. Na kwanza kabisa usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata masomo ya Soda ya Ngeni. Alafu pia vile vile nipende kutoa shukurani kwa mama yangu kipenzi, rais wangu Samia Hassan Suluhu kwa kuendelea kututambua na kutupa kipaumbele wataalamu wa tiba za asilia, wataalamu wa tiba za asili, na pia kuweza kutuweka kwa pamoja, kutufikiria tufanye nini, tuungane, tufanye jambo gani ili liweze kupeleka tasnia nzima ya tiba za asili mbele. Asante sana mama, hongera sana na sana na sana. Na sisi tunakuahidi hatutakuangusha inshallah fi idhnillah, na pia tunakuombea Mwenyezi Mungu akupe siratal mustaqima, njia iliyokuwa bora. Wakafa billahi waliya wakafa billahi nasira wakafa billahi hasiba wakafa billahi waqira wakafa birabbika bidhunubi ibadihi khabiran basira wakafa Allahu mu'minina qad Allahu qalli aziz fasayfikahum Allahu wa huwa al-samiul alim azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyyu rahma alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu mweke pazuri kiongozi wetu, mfalme wetu, malikia wetu. Asante sana. Na mtemi wetu pia vile vile tumemtawaza kwetu kule Mwanza, ndugu nani ni Tale. Asante sana. Uchawi huu ni uchawi mzuri sana ambao unaweza kukusaidia kama wewe mambo yako hayaendi vizuri, na katika mambo ya utafutaji pia unaweza ukajua ni jinsi gani nifanye ili ufalme wangu uweze kuwa karibu, kwa sababu kinachotoa na kumpa mtu ni ufalme wake. Kama ufalme wako umekwenda kombo, basi kila jambo litakwenda kombo. Asante sana. Kabla sijaendelea, pia nimewaletea oili hii. Mafuta haya ni mafuta madogo sana ambayo nimeyatengeneza kwa power kubwa sana, ile ile money oil, lakini nimeipa power moja ya hatari sana, ambapo nimeweka mafuta haya au sarabia. Au sarabia yanakuwa kwenye kasha la namna hii, alafu ndani yake ni lazima kunakuwa kuna karatasi ya namna hii. Karatasi hii ambayo ina mtu huyu kapanda farasi, ana mavazi meupe, na pia pembeni yake kuna mtu mwingine amevaa mavazi meupe, hajulikani kama ni mwanamke au ni mwanamume. Na pia ndani yake katika boksi lake kuko namna hii. Hiyo ndiyo Ausarabia original. Ausarabia ni marashi madogo sana, machache sana, ambayo ndiyo yameingizwa katika huu ndani. Humu ndani ukiangalia vizuri kuna pesa, kuna pesa imo na kuna kipande cha ambari. Asante sana, kuna kipande cha ambari nyeupe. Mafuta haya nimetengeneza kwa umakini sana. Mafuta haya Bado vile vile ni Manedro, lakini mafuta haya ni mafuta ya ajabu sana, ambapo nikaweka na mafuta haya. Haya mafuta pamoja na haya hapa yote yanaitwa Jilbi Dinar. Jilbi Dinar maana yake vuta pesa, vuta pesa. Asante sana. Na pia vile vile akaingia huyu hapa, hii ni Ajmar. Ajmar, mafuta haya Ajmar, hata kama ukiyapata mafuta haya ya Ajmar yenyewe peke yake, basi unaweza ukafanya mambo makubwa sana. Yote hayo yamechanganywa katika mafuta haya ili kutengeneza hiyo Manedro. Ya sasa hivi ni bomba mbaya, ni bomba mbaya. Ya sasa hivi ni bomba mbaya. Haya mafuta peke yake unayapata kwa 200,000 na point mpaka yakafike Tanzania. Haya mafuta yako humu. Ambari nyeupe unaipata kuanzia 120,000 na point na kuendelea, yako humu. Umeona sasa? Haya, tunapata Binti Sudan, Binti Sudani, Gift of Zanzibar, wote wako humo. Binti Sudan na Gift of Zanzibar yanauzwa kwa gharama ya shilingi 5,000, na hii hapa nyingine inaitwa Red Snake. Mafuta haya yanaitwa Red Snake, hapa kwetu hayapatikani, lakini tumetengeneza ili kuweza kupata Manedro. Manedro sasa hivi itauzwa shilingi 50,000, lakini nawapa ofa kwanza, mtayapata kwa shilingi 25,000 kichupa kimoja. Alafu mtayapata kwa shilingi 10,000 kwa kichupa cha ujazo wa namna hii kama cha miski. Alafu mtayapata kwa 25,000 kwa ujazo wa ile Manedro yetu ya kawaida. Asante sana. Mafuta haya yana nguvu na yana power ya hatari sana. Mafuta haya yanafanya kazi nyingi. Mafuta haya ukijipakaza ni mafuta mazuri sana katika mvuto, biashara, mapenzi, mambo kama upendo. Ukipata mafuta haya katika mambo ya upendo, hakika utapata mambo ya mbilinge mbilinge yatakuwa mengi sana. Asante sana. Na pia vile vile mafuta haya ukiyaweka katika kila kona za kuta ya biashara yako, utaona jinsi gani utakavyoweza kufanya biashara. Mafuta haya ukichovya udi ndani yake na ukawasha ule udi, utaona watu watakavyomiminika kama nzi. Mafuta haya tumia kujipakaza katika mwili na kudondoshea tone, alafu kaingia kuoga, lakini usiingie chooni kwa sababu yana dua kubwa sana. Mafuta haya yana dua kubwa sana. Mafuta haya huwa yanakaa namna hii, yanakaa namna hii, yanakaa namna hii, alafu hapa kunakaa kuna mshumaa, yanawekwa katika cycle, halafu yanasomewa. Bado yanasomewa siku ya kesho, bado yatakuwa yanasomewa. Jumatatu ndipo yatazinduliwa rasmi kwa gharama ya shilingi 10,000 na shilingi 25,000. Asante sana, asante sana, waweja sana. Sasa hivi Manedro ndiyo hivyo itakuwa imebadilika na kuwa Manedro ya ukweli ambayo imeingia mafuta zaidi ya 13, mafuta yenye nguvu kabisa ambayo yatakupa wewe kila unachokihitaji. Na pia haya mafuta unaweza ukayatumia katika pesa, unaweza ukayatumia katika pesa. Ukitaka kupata kipato, riziki haingii, biashara ifanyike, fanya hayo maajabu. Kuvuta pesa, fanya hayo maajabu, utaona jinsi gani mambo yatakavyokuwa yanakwenda ng'ari ng'ari. Asante sana kwa wapenzi wa vitabu vya Babu Haji. Asante sana. Hii mafuta haya ya Ausarabia, mafuta yanatoka nchi za mbali sana, na mafuta haya kuyapata, ukiyapata haya basi kwa gharama yoyote naweza nikanunua ili kuweza kuongeza power. Mafuta haya yanavuta pesa. Mafuta haya peke yake yanavuta pesa. Je, ukaingia katika mchanganyo huu, ukaingia katika dua yake, basi mafuta haya ni hatari sana katika kuvuta pesa kwa wale wabutuaji. Asante sana, wabeja sana kuendeleka soda yangani. Na mna shukurani nyingi nimezitoa pia kwa mwenyekiti wa waganga. Asante sana mwenyekiti wa msajili wa vyama pia inshallah, asante sana. Ndugu yangu, baba yangu, mjomba wangu, mzee Marebo, asante sana, salamu nyingi zikufikie kwa haya mambo yanayokwenda nayo. Basi hatuna budi ya wataalamu wote kukushukuru, na nitamuomba mama yetu rais wetu akupe muda tena mwingine mzuri, kwa sababu unaenda na sisi vizuri, na mimi nitakushukuru, nitaendelea kukushukuru tena sana, wabeja sana. Tunaingia katika simbi zetu hizi. Hizi simbi zina uchawi mkubwa sana, zina mambo mazito na makubwa na ya kufurahisha. Simbi unaweza ukachukua simbi 8, cha kubuta 4, cha kumikongo 4, yani kwa baba 4, kwa mama 4. Unafanyaje? Ukishachukua hizi simbi, basi zitie katika maji masafi. Maji hayo yawe maji ya mvua na maji ya kisima na maji ya kawaida. Maji ya kisima kiwe kisima cha kuloa au kisima cha kupampu, ili mradi yale maji yanatoka chini kwa ajili ya kuvuta riziki yako na wewe. Ukishamaliza kuweka hizo simbi 8 katika hayo maji, simbi 8 hizo katika maji, alafu tia poda za watoto hizi, tia mnyunyiza poda kidogo katika maji hayo, alafu chukua chumvi ya mawe, tia ndani punje 8 na zenyewe ziwe punje 8. Alafu chukua aloe vera hii kata, alafu katakata vipande 8 viingize mle ndani. Ninawapa faida ya aloe vera. Aloe vera ina faida nyingi sana katika utafutaji. Aloe vera inafungua vifungo. Aloe vera inadumisha spirit yako iwe na nguvu muda wote, isiwe ni ya kuchenga chenga. Waveja sana. Isiwe ya kuchenga chenga kwa namna gani? Yaani isiwe ya kubadilika badilika, kwa sababu aloe vera yenyewe ukilikata ukalitupia huko litaota, ukilitupia pale litaota, ukilitupia pale litaota. Kwa hiyo ndio namna hiyo. Hii hata kutibu wale watu ambao wamepata stroke ni mzuri sana. Pia aloe vera inasaidia katika masuala ya kuondosha jasho baya katika mwili. Aloe vera inatibu fangasi sugu, yale maji yake kuyapaka maeneo fulani fulani kule kwa mjini Kariakoo inasaidia sana, hata fangasi za miguu. Pia inaondosha wadudu wa mdomoni. Pia inaondosha harufu mbaya. Kama mtu na harufu mbaya, mwili wako unatoka jasho lenye harufu mbaya, basi katakata hiyo aloe vera, tupia katika maji, halafu weka na maji ya limao, halafu kisha oga, huondoa harufu mbaya. Kuna wale wengine ambao wakikusogelea ni kama vile umesogelewa na ka spirit fulani ka mzimu ka zamani ambako kalishaka kufa, alafu kakasahau, kakagoma kufa, kakafufuka tena. Wameja sana. Kwa hiyo ndio hivyo, aloe vera ina faida nyingi sana, itumie katika majambo ya kuinua nyota yako. Aloe vera imetumika na wafalme na wafalme hapo zamani, imetumika sana. Aloe vera imetajwa hata katika Biblia imo. Aloe vera na manemane alioga Bwana Yesu Kristu, alimuosha. Ukitaka nikupe kifungu ninakupa. Kwa sababu na Biblia nayo nimesoma, sinione hivyo. Asante sana. Utake ndo hivyo hivyo au usitake ndo hivyo hivyo. Nimeisoma Biblia naijua, na kipo kitabu ambacho kinasimulia Zaburi, Kutoka, unakuja kwa nani huyu, nani Ezekia, nani huyu, tunakwenda tena, tunakwenda Ufunuo, tunakwenda Agano la Kale, tunakuja kumpata nani huyu mwingine. Vyote hivyo kuna vifungu vizuri ambavyo vinaweza vikakusaidia hata wewe kujifungua vifungo vyako. Asante sana. Kama kuna mtu mmoja nilikuwa nampa darasa la Mathayo 7, baadaye alikuja kunipigia simu akaniambia, babu wewe ni mchawi. Nikamwambia hapana, vifungu vyote vinafanya kazi isipokuwa ni imani na spiriti yako iwe iko sawa sawa.
Asante sana. Kuna mwingine nilimsikia katika grupu moja anasema Waislamu wao wanatumia tu majini kwa sababu wanatumia ubani. Sasa ukisema kutumia ubani, mbona kanisani humo na ndio unatumika sana kuliko msikitini? Msikitini hatuchomi ubani. Mbona kuna unachomwa labda kuna ndoa, kuna dua nyingine, lakini kanisani unakuwa tunaupunga punga hivi kwa sababu nilikuweko huko, ule ni ubani. Sasa ukisema hivi vitu vingine ni upungufu wa elimu. Inatakiwa tusome, tujue ubani una maana gani, udi una maana gani, kila harufu ina maana yake. Waweja sana kundegeleka Babu Haji Sodha ya Ngenyi. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuchanganya mchanganyo huu, weka katika mbalamwezi. Wakati wa mbalamwezi, hiyo ndoo yako umeshachanganya hivi vitu vyote sasa, ambavyo ni simbi pamoja na poda pamoja na chumvi ya mawe pamoja na hiyo aloe vera. Umeshaweka hivyo vitu vyako, weka nje kwenye mbalamwezi, ile mbalamwezi iaksi maji yako ya katika mbalamwezi, alafu kisha lala, ila usifanye mambo ya upendo siku hiyo. Alafu alfajir, amka alfajiri usubuhi kabisa, kabla hujaongea na mtu yeyote, basi kuoga maji hayo kwa manuizi yako. Na wakati unakuoga wewe uko hapa, mbele yako kuna ndoo, mbele ya ndoo kuna mshumaa mweupe. Oga kwa manuizi yako, fanya hivyo siku moja. Kama utaona imesaidia, ongeza siku ya pili, imesaidia, ongeza siku ya tatu, halafu kisha nipe mrejesho. Wallahi, njia hii ni njia mzuri sana, waweja sana. Na pia kuna ofa inakuja, vitabu vyote vikubwa, fimbo, vidani, ofa inakuja. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Waweja.